Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja ndege moja, pigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize.
Ulisema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo,
Ulisikia nimesema nimefarakana naye?
hamzungumzi.
Sema ulichosema kwanza. Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, mfano tunawasiliana.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema. Wameuliza swali na mawasiliano, hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyo bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Ukipewa nafasi utaweza tena?
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali. Nimekwambia wapi nilipofarakana naye. Nakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande. Niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa
Gamondi.
acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali. Wamekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kusema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuza nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana. Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi na gani? Brother? Alafu una ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini. Sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli. Na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 za. Sasa je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, anatafuta riziki zake mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Akampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale tujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, ni wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi. Nakumbuka sisi wadogo Mbezi Beach ilikuwa asilimia labda 99 mpaka 95 ilikuwa ni pori kabisa, pori kabisa, pori. Babu yetu Mzee Ali Sykes, Mungu amrahamu, ndo alianza kujenga kule, na akawa vile viwanja vingi vya Mbezi Beach anagawa kama mashamba, na ukabidhi, chukua hii bwana, chukua hiki, ili naye apate majirani. Alijenga zamani sana, labda 80s alianza kukaa kule. Hii miji yote karibu unaiona hii mipya. Mbele tu hapo ya Mwenge hapo kushavuka Lugalo Kawe, ilikuwa watu wanagawana tu mapori, hakuna mtu anataka. Sasa hawa wanapotupeleka kwa mfano Bunju, Bunju na Dar es Salaam labda kilomita kuanzia 30 nadhani, 30 mpaka 25. It's not far. Watu wanaishi kwenye nje ya miji na viwanja vyao viko katika ramani, sio kwamba ni squatter. Kibaha sio far, sio mbali tena, sio mbali hata kidogo. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kuishi Mbezi huko. Nilikuwa najua mji ni mwisho wake Kariakoo, Magomeni, Ilala, khalas. Lakini leo natamani nikaishi zaidi ya Bunju, Bagamoyo, Kibaha. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, njooni hapa muuziwe viwanja kwa kiwango au kwa ukubwa mnaoutaka, kwa bei nzuri, viwanja vilivyopimwa, na sio tu viwanja, wanaenda mbali zaidi, wanaweza wakakusaidia kupata hati ya kiwanja, na ukishapata upate ramani ya ujenzi, lakini na vibali vya kuanza kujenga. Hawa ni full package kama walivyosema wenyewe. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, kwa mara nyingine niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwa balozi wa kampuni hii kubwa kabisa ya real estate, lakini sio tu balozi, kuniamini kwamba naweza nikaitangaza brand yenu, lakini nikatangaza vizuri bidhaa zenu. Kwa hiyo ahadi yangu ni ile ile ya kuibeba SPC mgongoni mwangu, nitembee nayo, nitangaze bidhaa zenu kwa spirit na umahiri kubwa kabisa. Niwashukuru tena wanahabari wenzangu kwa kuja hapa kwa wingi, kizingatia leo Jumatatu. Mnaonyesha heshima kwangu, lakini mnaonyesha heshima kwa kampuni hii, na huu ni upendo, tuendelee nao, na kila la heri katika kazi zenu. Mungu ibariki SPC, Mungu ibariki Tanzania, lakini kubwa Mungu ibariki Afrika. Asanteni na nimshukuru mke wangu kwa kuendelea kunisupport. Tunasapotiana each other. Haiwezekani mimi nipewe ubalozi yeye asiwepo, au yeye apate ubalozi mimi nisiwepo, unless otherwise niwe na udhuru au yeye na udhuru mkubwa sana. Tunafanya hivi kwa sababu sisi ni family, na pamoja na kazi zetu nyingine tunatumika kama mabrand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima tusapotiane. Ndio maana niliwaambia hata mawasiliano ya awali baina yangu mimi na kampuni hii yalianzia kupitia kwa mke wangu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusapotiana katika mahusiano ya kindoa, lakini pia katika biashara. Time ndio hii, kusapotiana, baadaye sema sisi tulikuwa maarufu kweli. Umaarufu maana yake ni pamoja na Maintain hiyo status na brand, lakini na kupata fursa kama hizi watoto waende shule. Kwa hiyo alhamdulillah, tunawashukuru sana na kushukuru mke wangu. I love you so much. Thanks a lot. Asante.